Hello, hello, good people. Habari ya asubuhi. By the way, mimi nimeamka salama, nashukuru Mungu. Na pia ninatumai popote pale mahali ulipo umeamka salama, na sisi sote tunashukuru Mungu. Yaani my people, unajua kile kitu ambacho watu hawajui dunia hii, popote kile chochote kile ambacho unakifanya hakiwezi kikakosa matokeo yake. Exactly, huyu jamaa mwenye alinunua gari, mimi nilikuwa nimesema that man ata regret. Na sasa hivi vile tunazungumza hivi, gari ata produce, atapeana gari kilo safi bila hata pingamizi, na pesa yake ishakunywa pombe, ishapewa wanawake, na sidhani kama yule Manono atakuwa amebaki na change ya kumlipa. Yule jamaa mwenye alinunua gari, hey, hatawahi sahau maishani mwake yote, hatawahi sahau anunue vitu rejareja hivyo akiwa anaona kama hii nimeangukia. Yeye anatoka hapo anaenda zake akiwa anacheka anafurahi, nimeangukia. Hey. Atadhani ameangukia, kumbe kaangukiwa yeye. Exactly. Sasa hivi gari ya Senior Dave imepatikana. Na hilo mimi nilikuwa najua and I was very sure gari ya Senior Dave iwezi potea. Hata Mungu mwenyewe angeweza kubali ile gari ikapotea. Maanake that is the only means of transport ambayo Senior Dave ako nayo. Akienda kusaidia watu mahali, ni hiyo hiyo tu ndio gari ako nayo. Kufanya kazi zake ni hiyo gari. Sasa kumnyang'anya hiyo gari yake ni kama kuruin kile kitu ambacho anakifanya. And that is why mimi nilikuwa naona hata Mungu hawezi kubali hiyo gari ikaenda. Hey, huyu Officer Manono huyu. Manono sasa is here crying. Analia kama mtoto mdogo. Oh, nakupiga nini? Yeye tangu auze gari ameishi kwa club. Imagine, tangu auze gari ni club tu. Kazi ni kukaa na wanawake na pia kukunywa. Hiyo ndio kazi. Tangu auze gari there is nothing amefanya or there is nowhere ambako ameenda. Ni club tu. And I knew this. Manake yule jamaa hata mapema ulipokuwa unamuona ni jamaa alikuwa anakaa ni kama ako desperate na maisha, amechanganyikiwa. Kazi yake tu ni kutafuta tafuta zile dili rahisi rahisi ambazo zinaweza zikamletea pesa, na akishapata hiyo pesa, hey, nowhere ile ni kwa bar na kupata mademu na kujiridhisha tu na maisha yake aone yamekuwa sawa. Sasa amepatikana. Alikuwa amedhani, unajua mimi hata nilikuwa nashangaa, huyu mtu si ako na ushujaa kweli? Huyu mtu si atakuwa ni gaidi ambaye anajiamini? How can you uibe gari alafu uwe una record video alafu unatumia mwenye ulipia gari? Instead unataka kumfanya asikie uchungu, asikie uchungu kabisa. Wewe umemwibia gari, umeenda umeiuza tena ukamuonyesha ukiiuza. Eti sasa ndio aone ushauza hiyo gari asije akaifuata. Na hiyo gari hujaiuza kihalali. And I knew this. Huwezi ukauza gari hivyo hivyo kama mandazi. Sasa mwenye ako na shida, mwenye amekalia kwa makaa ya moto, yule jamaa mwenye kutoa pesa yake 300,000 kununua gari. Sasa yeye chake kwisha. Maana Officer Manono yeye ashapatikana, atalia, atafinywa. Don't joke with Ndoro.
Unafikiri Ndoro ataweza kumwangalia saa hii na hiyo hasira yenye Ndoro ako nayo, anaweza akapembeleza huyo jamaa? Hakuna cha kupembeleza hapo. Huyo jamaa anafinywa kitambo, anatoka hapo. Kwanza penye amewekwa kwa kona, anafinywa kitambo, anatoka hapo, atakuwa amejiaria, atakuwa amesweti, ametoka maji na atakuwa amepungua kilo. The moment anaenda kuonyeshana aliusia gari nani na gari ikienda kupatikana, yeye atakuwa hata midomo ya kuzungumza hakuna, mdomo imeisha. By the way, Mungu ametenda, Mungu amesaidia. Maana sasa niambie, hiyo presi yenye walikuwa Senior Dave wangeondoka vipi hapo? Yeye sasa waanze kulipa matatu mpaka Nairobi, na gari walikuwa nayo, na mtu asachukua gari amekaa nayo sasa kwa nyumba, ameuza, ameenda kujienjoy na pesa kama hiyo. There is nowhere mtu anaweza akasurvive na pesa kama hiyo. By the way, hata katika maisha kiuhalisia, ile kitu ambacho unafanya unaweza, kuna mtu unaweza ukaona anafanya biashara kama hizo za kuibia watu, za kudhulumu watu, na ukimwangalia unaweza ukaona like maisha yake yako yani successful, yuko sawa, pesa anazo, anakula vile anataka, anafanya kila kitu vile anataka, lakini pesa anayotumia ni pesa ambaye amelaghai watu. Lakini unfortunately mtu kama huyu aendi akasurvive vizuri. Unaweza ukapata maisha yake pia yako njia zingine zingine tu hivyo hivyo, hayaeleweki eleweki, huoni anaelekea wapi. Kama huyu Officer Manono utapata hana familia, hana watoto, hana nini. Mwishowe hata mtu utapata amekufa na generation yake imeisha hivyo. Hana chochote, hana mtu mwenye anaweza akasema amemwacha nyuma. There is nothing. Ni kwa sababu ya yale mambo ambayo alikuwa anayafanya, anayafanyia wengine. Ndio maana yake unaambiwa wewe tenda wema, nenda zako tu, malipo ni baadaye. Na chochote kile ambacho mtu anakifanya hapa duniani analipwa hicho hicho anachokifanya. Kama ni dhuluma, basi na yeye atadhulumiwa hivyo hivyo katika maisha. Sasa huyu jamaa wa IPOA yeye ashapatikana, chake kimotoni, yale yenye amewahi fanya na ameendelea kuyatenda ashapatikana. There is no way anaweza akaepa. Na by the way, Ndoro, huyo mtu usisamee, asije akalipa akaonyeshana hiyo gari peke yake mahali iko, maana gari I know itapatikana na ataiproduce, but huyu jamaa alipe na ile bili ya hospitali yote, na on top of that alipe pesa ingine ya usumbufu yenye amesumbua nyinyi nyote, maana mmesumbuka sana, mumepita up and down kushughulikia mambo ya hospitali, ugonjwa yenye hamku expect. Alafu jamaa yeye aoni amefanya vizuri, aoni kuna watu mahali wanaumia, tena ni video anatengeneza akiwatumia nyinyi ili muumie zaidi. Muona ameuza gari, muache kufuata hiyo gari. That's nonsense of the highest order. Na ni kutofahamu na ni kutojua kuwa kupatikana atapatikana. Lakini sasa hasa uhaiwa ni pesa yote alipe, kuanzia pesa ya gari mumake sure imerudi. Huyu mwenye aliuziwa wa gari yeye wacha alie, wacha uze. Manake huwezi ukauziwa gari kama manasi hivyo, hakupewa hata stakabadhi za kuonyesha hiyo gari kweli ameinunua yeye. Yeye ameshanunua kama mandazi. Huyo wacha aumie, watachuana na Manono mbele mbele. Manono alipe bili zote za hospitali na awachasie gari mafuta. Acha ujinga. Watu wangu, mbarikiwe na hata mmefanya vizuri sana. Maombi ambayo tumemwekea kwa Senior Dave, mambo yanapokuwa magumu tunaangalia, hizi vitu kweli zita survive, kutakuwaje? Lakini imetendeka.
And we have a reason to thank God. Mbarikiwe.